Kuwa free zaidi. Marahaba, habari yako? Kwema, habari za huko? Sasa ile aliagiza mtu kwa pesa yake, na bora hivyo umenipigia niwakumbushe, lakini cha msingi, hebu nitafute kwenye saa 10 12 nione umefikia wapi, ili niweke oda yako na wewe ulipie wakutumie. Ngoja nimuulize hiyo hela nilompa mimi, mtu aliotuma alituma 100,000 nikaituma, nione nitapata vingapi na ni ngapi ili akujulishe. Nivumilie, kuna kazi naifanya hapa kwa dakika 15, alafu tutajua cha kufanya. Yaani cheki tu baada ya dakika, kwa hiyo kwa huyo mtu cheki baada ya dakika 15 20, alafu kuhusu huyo wa vipimo nitampigia tu sasa hivi. Hii dawa ni mara ngapi unatumia? Maketa dozi moja ushamaliza?
Nimemaliza.
Dozi moja.
Ndio namalizia ile kopo kubwa na chai.
Ulipewa ngapi zile?
Zile mara ulinipa kopo tatu kubwa, na zile zingine ulinipa kopo sita nafikiri. Mara ya kwanza nilichukua nusu, mara nyingine nilipeleka tena hela wakanipa kopo tatu.
Hizi ndogo zile kubwa.
Kubwa ulinipa kama sita nafikiri.
Fundi, subiri huyo akitoka uingie. Kuna mtu hapa baada ya dakika 10 uingie.
Sasa hivi imebakia ile nyingine ya kutwa mara mbili.
Unasema unasafiri au upo?
Nimerudi.
Au ulisafiri?
Nilienda kumwona mama naumwa.
Naam?
Nilienda nyumbani kumwona mama naumwa, naye ana shida hii.
Yeye ana ugonjwa huo?
Najitafuta hapo niweze kumletea
Naye dawa. Okay. Yeye yuko Moshi. Kinachomsumbua hasa ni nini?
Mama.
Tumbo. Okay. Hello. Nzuri, habari yako na?
Ndio, ila nipe muda kidogo, kuna kazi nafanya kama dakika 10 hivi, afu nitakupigia. Yeye anatumia zile dawa za hospitali. Ametumia kwa miaka mingapi?
Mama ametumia kwa miaka kama 6.
Miaka 6. Zimemletea shida gani?
Shida ni mwili wake anakuwa hanenepi, anakonda.
Anakonda tu au mawazo?
Sijajua, sijui ni mawazo, sijui ni nini, hata sijui.
Yeye anajua tatizo lako?
Kwa kwangu alijua tatizo.
Angejua angeumia zaidi.
Kwa mimi najua mimi mwenyewe basi.
Lakini angejua ingemuuma. Lakini zile dawa kila mtu inampa staili yake. Kuna mwingine hanenepi hata kilo haiongezeki, anakonda tu, anatumia dawa, anateseka. Ndio hivyo ndio. Kesho unaweza kuja. Njoo kwenye saa 9, 10.